Mimi naitwa Joseph Colyvas, diwani wa kata ya Maweni, halmashauri ya jiji la Tanga. Kwenye kata ya Maweni tuna miradi mingi sana ya maendeleo. Tuna miradi mingi imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Tuna miradi ya elimu, tuna miradi ya afya na tuna miradi ya barabara. Kwenye miradi ya elimu tunayo miradi mingi sana. Nikianza na shule shikizi kule mwisho wa shamba, takribani milioni 100. Watoto wa darasa la kwanza mpaka la tatu wako madarasani kule mwisho wa shamba. Shule ile tumejengewa kwa ufadhili wa Islamic Help na inaendelea vizuri. Tumejenga shule mpya ya English Medium katika mtaa huu wa Kichangani, iko mitaa ya pale MSD, takribani milioni 300 imetumika pale ya mapato ya ndani. Shule ile ni nzuri, ni ya kisasa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo niko nayo hapa hakika imetekelezwa kwa vitendo kwenye kata ya Maweni. Tuna shule mpya kabisa ya Umi Mwalimu pale mtaa wa Saruji, takribani bilioni 1.42 zimetumika ujenzi wa shule ile. Sasa hivi tuko kwenye ukamilishaji, tunakamilisha mabweni, maabara, ICT pamoja na kuongeza vyumba vya madarasa. Wanafunzi pale kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne wako madarasani. Hii ndio awamu ya sita. Lakini shule yetu ya Saruji, shule ile ina takriban wanafunzi 1100. Sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo. Vyumba viwili vya madarasa ni milioni 50, matundu 6 ya vyoo ni milioni 13 na laki sita. Ujenzi uko katika hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji. Kwa hiyo huo ni mtaa wa Saruji. Tukienda katika mtaa wetu wa Kange, shule ile ya msingi Kange ilikuwa ni sawasawa na shule chakavu, takriban zaidi ya milioni 300 zimetumika pale. Sasa hivi ukiiona shule ya Kange ni sawasawa na shule mpya. Yale madarasa yote ya zamani hayatumiki pale. Ile shule muonekano wa sasa hivi ni sawasawa na shule mpya. Zaidi ya shilingi milioni 300 tulikushazitumia pale. Lakini ujenzi wa sasa hivi tena unaendelea. Tuna vyumba vitatu vya madarasa pale Kange, takriban milioni 75 zinatumika ukamilishaji wa vile vyumba vitatu, lakini na matundu 6 ya vyoo milioni 13 na laki sita. Ujenzi huko katika hatua ya mwisho. Tukimaliza ujenzi huu, shule ile itaonekana ni sawasawa na shule mpya. Tukiwaambia ilani Maweni imetekelezwa kwa vitendo, ninaamini wana Maweni wanajua. Shule ya msingi Maweni takriban milioni 200 zimetumika pale. Ile shule ilikuwa ni chakavu kabisa, lakini sasa hivi ina muonekano wa shule mpya kabisa. Yaani ukienda leo pale utajua kabisa ni shule hii ni mpya. Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetumika pale Maweni shule ya msingi. Lakini tukienda shule yetu ya sekondari ya Maweni iko pale mtaa wa Kange. Pale tuna umaliziaji wa vyumba vitatu vya madarasa, takriban milioni 90 inatumika pale, na mkandarasi yuko kwa hatua ya mwisho kukamilisha vyumba vile vitatu vya madarasa pale katika Maweni sekondari. Lakini nikija hapa Maweni sekondari, ufaulu wetu wa Maweni sekondari kutokana na uwekezaji wa awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, uwekezaji wa pale Maweni umekwenda kuchochea kiwango cha ufaulu cha wanafunzi kimepanda kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi Maweni pale tulikuwa na division 0 zaidi ya 100, lakini mwaka huu tuna division 0 1 kwa sababu tumewekeza kwenye miundombinu ya vyumba vya madarasa, lakini kwenye maabara na vifaa vya maabara. Tukija mtaa wa Kange tuna shule mpya ya Umi Ali Mwalimu, shule ya msingi, takribani zaidi ya milioni 300 imetumika pale. Wanafunzi wako shuleni mpaka darasa la 4 wako shuleni pale. Ni shule mpya kabisa kwenye awamu ya sita, ni moja kati ya shule mpya zilizojengwa kata ya Maweni. Nina shule mpya ya Mwisho wa Shamba, nina English Medium, lakini nina Umi Ali Mwalimu shule ya msingi nayo ni mpya kabisa. Lakini tuna sekondari ya Umi Ali Mwalimu nayo ni mpya kabisa. Tukija mtaa wa Kasera, Kwenye shule yetu ya Kasera, shule ya msingi, zaidi ya milioni 250 tumeongeza vyumba vya madarasa pale, Tumeongeza matundu ya vyoo pale, tumeongeza mfumo wa maji ya mvua pale. Huu mfumo wa maji ya mvua hata Ummy Mwalimu nao umewekwa. Lakini sasa hivi pale Kasera tunaendelea tena na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo, kwa maana ya milioni 50 kwenye vyumba vya madarasa na milioni 13 na laki 6 kwenye matundu ya vyoo. Lakini mtaa huo wa Kasera tumeanza ujenzi wa shule mpya. Kuna eneo wanaita mipango miji kule juu Kasera. Tumeanza ujenzi wa shule mpya takriban milioni 75 tumekwisha ingiziwa, ziko pale, na milioni 12 na laki 6 ziko pale, na mafundi wako site ujenzi wa shule mpya ya msingi katika ule mtaa wa Kasera. Ninavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Maweni imetekelezwa, ninafikiri yani takriban za ukipiga ukijumlisha fedha zote kwenye sekta ya elimu, tuache kutoa upande wa capitation, tuje kwenye miundombinu tu upande wa elimu, ni zaidi ya bilioni 4 zimetumika kwenda kuweka miundombinu ya madarasa, miundombinu ya vyoo na uanzishaji wa shule mpya kwenye kata yetu ya Maweni. Tuna milioni 584 tunajenga sekondari ya pili, sekondari ya tatu sasa kwenye kata, sekondari ya pili mpya kwenye mtaa ule wa Kasera, na mkandarasi yuko site, ujenzi unaendelea mahali pale. Ninaamini wananchi wa Tanga, wananchi wa kata ya Maweni wanaiona kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ikitekelezwa katika kata ya Maweni. Navyokuja kuna swala la upande wa afya kwenye kata yetu ya Maweni. Tuna zahanati mbili. Kata yetu tuna zahanati mbili. Kata yetu ina takriban watu 40,742. Ni idadi kubwa sana ya watu katika halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini tuna kaya takriban 10,168. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya kata yetu ya Maweni tunazo zahanati mbili ambazo zinafanya kazi, lakini tumepokea shilingi milioni 695. Tunaanza ujenzi wa kituo cha afya katika mtaa ule wa Kange pale karibu na Maweni Sekondari, na tuko kwenye hatua za manunuzi. Ndani ya muda mfupi sana basi ujenzi wa kituo kile cha afya utaanza katika eneo lile la pale Kange ambapo tutakuwa na kituo cha afya cha kata ya Maweni. Takriban milioni 695 tumekwisha kipokea. Lakini tukija kwenye upande wa kukuza fursa za kiuchumi, halmashauri ya jiji tumekamilisha ujenzi wa jengo letu la kitega uchumi pale Kange basi stendi, lakini ujenzi wetu wa soko la kisasa pale ambao soko la Wamachinga unaendelea pale Kange stendi. Hili soko la Wamachinga ni karibu bilioni 1.9 zitatumika mahali pale. Hili jengo la kitega uchumi ni bilioni 8.6. Tukija kwenye upande wa barabara tuna zaidi ya kilomita 3.7, karibu kilomita 3.7 mtaa wa Kasera. Kwa mara ya kwanza kabisa toka uwepo wa kata hii, sasa tunaenda kuona lami kwenye kata ya Maweni. Tuna zaidi ya kilomita 3.7 ambayo ni zaidi ya bilioni 2.5 zinatumika pale Kasera kwa ajili ya kuweka lami ile kilomita 3.7, na vipande vyote viwili wakandarasi wako site. Lakini niwashukuru TARURA wanaendelea pia kukarabati barabara zetu za daladala, zinaendelea kupitika masaa 24 kwa siku 365. Barabara zetu zote za daladala zinaendelea kufanyiwa ukarabati na wakandarasi wako site wakiendelea na ukarabati. Kata ya Maweni tulikuwa hatuna ofisi ya kata. Sasa hivi nafikiri mnaiona jengo lililo jipya linapendeza, takriban milioni 64 zimetumika ujenzi wa ofisi hii ya kata ili kuweza kuwapa huduma wananchi wa kata ya Maweni. Na tuna jengo zuri la kisasa, jengo linalopendeza na kumeremeta. Tunaposema Samia Suluhu Hassan mitano tena, tunamaanisha nini kimefanyika na nini kimeonekana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tumekwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kila sehemu imekwenda kuguswa. Mikopo ya kina mama, hata juzi tu Kata yetu ya Maweni tumetoa mikopo kwa vikundi 18, takribani milioni 222 zimetumika kutoa mikopo katika vikundi vyetu vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwenye kata ya Maweni upande wa maji tayari tumeshafika 95%. Tuna maeneo machache sana hayana maji, lakini ninaamini mpaka tutakapofika mwezi wa 10 maeneo yote yatakuwa yamepata maji. Kwa upande wa umeme tuna 97%. Maeneo machache sana hayana huduma ya umeme. Tunaamini mpaka kufika mwezi wa 10 nayo maeneo mengi labda nyumba zitabaki 5-4 ambazo hazina umeme. Nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa ilani kwenye kata yetu ya Maweni. Nikianza kutoka mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa, mwenyekiti wetu wa chama, kamati zote za siasa za CCM mkoa, CCM wilaya, lakini kamati za siasa za CCM kata. Kwa kweli wananipa ushirikiano mkubwa sana kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mbunge wetu wa jiji la Tanga, dada yetu Ummy Ally Mwalimu, kwenye kata ya Maweni kwa kweli ameupiga mwingi. Hatuna deni naye. Nishukuru halmashauri ya jiji la Tanga, mstahiki meya wetu ndugu yangu Shio kwa ushirikiano mkubwa sana anaotupa watu wa Maweni. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mkurugenzi wa jiji la Tanga Injinia Hamsini. Kwa kweli Injinia Hamsini anaupiga mwingi. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake mwingi na usimamizi uliotukuka wa miradi yetu ya maendeleo.